Bwana mtazamaji wa Bipo TV, karibu sana tuzungumze na Dosa mtaalamu kweli kweli mara baada ya mchezo wa CRDB kumalizika, mnyama Simba dhidi ya Dodoma Jiji 3-1. Upo vizuri mtaalamu?
Niko poa, niambie.
Shwari?
Safi, leta habari.
Mambo yanasonga.
Mambo kama Mungu alivyopanga 100%.
Mnyama umemuona leo?
Mnyama nimemuona.
3-1.
Ushindi mkubwa.
Sawa, mchezo ulianza kama mnyama kwa kusuasua akaanza kufungwa bao moja. Hatimaye akarejea akakomboa, lakini pia akaongeza. Tuambie namna ambavyo mchezo umeutazama.
Ukubwa na utulivu na ubora aliyokuwa na Simba Sports Club ndio umepelekea kushinda goli tatu. Ukubwa na ubora na utulivu aliokuwa na Simba Sports Club ndio umepelekea kushinda goli tatu. Kwa hiyo binafsi naweza nikawapongeza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mechi ambayo pengine ilikuwa ni ya mwisho kwao, lakini vile vile ni mechi ambayo pengine ilikuwa inahitajika zaidi kuwapeleka kwenye hatua inayofuata. Wameshinda goli 3-1 na hawakushinda kwa bahati mbaya. Wameshinda kwa sababu ya ubora wao waliokuwa nao. Wameanza kwenye kiwango cha chini, wakatanguliwa goli moja la kushtukiza, wamekwenda second half, wamerudi. Wamekuja na matokeo ya goli 3-1. Bipo, moja ya mechi ambayo wana Simba hawatoisahau ni mechi ya jana.
Moja ya mechi ambayo
yes. Hawatoisahau wana Simba ni mechi ya leo. Ni mechi ambayo kama wangemaliza kwa kupoteza, Simba ingegawika. Naamini kwa 100% leo Simba, Ahmed Ally angekuwa na watu wake, Mwenyekiti Mangungu angekuwa na watu wake, Mo angekuwa na watu wake, Mzee Magori angekuwa na watu wake, na kila mtu wa Simba angekuwa na watu wake. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza. Moja, wamerudisha heshima yao, vile vile pia wamekwenda kudhibitisha kwamba wao ni Simba Sports Club. Lakini vile vile pia wamekwenda kuchagiza kwenye mashindano ya CRDB Bank. Mimi wakati mechi inaendelea, Simba ametanguliwa goli moja, nikasema hatua inayokuja ya robo finali tutakosa ladha ya kimpira, tutakosa ushindani, tutakosa maana ya timu zinazoshiriki kwenye hatua kubwa kama za robo finali. Kwa hiyo kitendo cha Simba kwenda robo finali, yes, ni furaha kwa wana Simba, lakini kwa mtu ambaye anajua umuhimu wa mpira wa miguu, anajua ukubwa wa ile timu ya Simba na mashindano haya, lazima akubali kwamba Simba alihitajika kwenda hatua hii kuliko kuishia pale alipoishia.
Selemani Mwalimu wanasema jiwe alilolikataa waasi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hatimaye ameweka kamba mbili leo hii.
Hongera sana kwake. Mimi najua ubora Selemani Mwalimu.
Mzee wangu Dosa hapo kwa Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu anapokuwa ndani ya eneo la 18, eneo la hatari, ni mchezaji ambaye mimi nikimwangalia ni mchezaji ambaye anawaza mambo mengi kwa wakati mmoja. Anawaza apige kanzu, anawaza afunge, anawaza atoe pasi. Lakini vile vile pia wakati mwingine Selemani Mwalimu anahitaji kupiga chenga ndani ya eneo la 18. Ila leo nimemwangalia amekuja kivingine kabisa. Amekuja kama vile mchezaji mkubwa. Amekuja kana kwamba anajua umuhimu wa ile mechi. Ametuliza akili. Ametuliza miguu yake. Amekuwa miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye mechi ya leo. Bipo, eneo la 18 wakati mwingine halimuhitaji mchezaji aliyokuwa bora zaidi kuliko eneo la nafasi nyingine. Eneo la 18 linahitaji utulivu. Mchezaji ukiwa kwenye utulivu kwenye 18 unaweza ukafunga hata goli 20 plus. Ndicho alichokifanya leo Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kwangu mimi nina uwanda mpana sana kumzungumzia Selemani Mwalimu, lakini kwa kuwa muda sio rafiki kwetu sisi, ila mimi naamini Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye anahitajika sana kucheza Simba. Selemani Mwalimu ni mchezaji ambaye kama Watanzania tunapaswa kumlinda kwa kutambua kwamba msimu ujao sisi tutakuwa na AFCON. Kwa hiyo tujue kwamba hii ni hazina. Hii ni mchezaji ambaye tukimlinda anaweza akaja kuwa mwiba sana kwenye timu yetu ya taifa kuelekea mashindano ya AFCON.
Anse Ura, bao zuri kweli kweli. Binafsi umemwangaliaje performance yake ya leo, lakini pia goli alilolifunga leo?
Anicet Oura anaitwa hivyo. Hana tofauti kabisa na Bruno Fernandes wa Manchester United.
Dosa?
Trust me.
Kwamba
hana tofauti yoyote na Bruno Fernandes wa Manchester United. Wakati mwingine timu inashindwa kumthamanisha mchezaji kwenye kiwango chake. Leo baadhi ya watu hawaoni ubora aliokuwa nao Aura kwa sababu timu haipati matokeo. Na hapa tukae kidogo, si tu kwa Aura, hata ukienda kwa yule mchezaji mwingine wa pembeni, Libase Gay, yes. Asante. Ni mchezaji mwenye hatari nyingi. Ni mchezaji mwenye ubora mkubwa, lakini changamoto yake kubwa ni timu kwa sababu haipati matokeo watu wanayohitaji. Unapomzungumzia Aura, Ni mchezaji ambaye anakupa mambo mawili kwa wakati mmoja. Asipofunga ata assist, asipo assist atafunga. Leo amekwenda kufunga goli ambalo kila mtu hakutarajia kwamba lile goli litafanyaje, litafunga. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia kwamba Ahoua ni mchezaji matatari, nitakwambia yes, wewe mpira haujui. Ila kwa kuwa mimi nina uelewa mdogo wa mpira wa miguu, naweza nikakwambia anachokifanya Ahoua hana tofauti kabisa na anachokifanya Bruno Fernandes wa Manchester United. Wakikuuliza kipi, waambie asipofunga ata assist, asipo assist atafanyaje? Atafunga. Rudi kule kwa Libasse Gueye. Nimeona kuna mjadala kidogo ambao kuna baadhi ya watu wanafananisha ubora aliokuwa nao Allan Okello na ubora aliokuwa nao Libasse Gueye. Binafsi kila mchezaji ana mchango wake mkubwa. Binafsi kila mchezaji ana ubora wake mkubwa, lakini for sure ukimchukua Libasse Gueye ukimpa ile winga anayocheza hakuna wa kumstopisha. Ukimchukua Libasse Gueye ile winga anayoicheza hakuna mchezaji ambaye yoyote unaweza kwenda kufanya naye comparison. Lakini leo nimemuona Gueye amenipa kitu kipya. Anatokea pembeni alafu anakuja kucheza kama as namba 10. Na ndivyo winga wa kisasa walivyo. Unahitajika kucheza namba 7 ama namba 11. Unapofika kwenye eneo la hatari unahitajika kuingia ndani. Maana yake mabeki unafanya kuwa mawinga namba 7, si ndio? Na yule huku namba 3 anakuwa namba 11. Alafu hawa washambuliaji na namba 10 wanakwenda kuongeza eneo kubwa kwenye eneo la hatari la timu pinzani. Leo Libasse Gueye amenipa iko kitu. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia Libasse Gueye ni mchezaji hatari, nitakwambia yes, ni mtazamo wako. Lakini Libasse Gueye pia kinachomkosesha amani, kinachomkosesha ubora wake kusemwa kwenye macho ya watu ni kwa sababu timu yake haimpi matokeo kiujumla. Anacheza vizuri lakini timu haishindi, huwezi ukamzungumza. Mfano ukija hata kwa Bruno Fernandes, kwa sababu tu sasa hivi Manchester United inashinda, lakini kiwango alichokuwa nacho Bruno Fernandes na mpaka sasa tangu ligi inaanza mpaka sasa ni kile kile, ila kwa sasa Bruno anaonekana zaidi kwa sababu timu inafanyaje, inashinda. Homework ichukua bipo. Ikitokea Simba anashinda mechi tatu mechi tano back to back, leo Watanzania wote tutakuja kuungana tukisema Libasse Gueye hakuna winga kama huyu.
Lakini Dodoma leo alikaza kipindi cha kwanza
Always Dodoma anapocheza na Simba anatoa mechi tafu, anatoa mechi nzuri, anatoa mechi yenye ushindani. Na ndio maana ukiangalia mechi ambazo Simba kacheza na Dodoma hakushinda zaidi ya goli moja, goli mbili. Leo amekuja na surprise nyingine, amewafunga Dodoma goli ngapi? Goli tatu. Kwa hiyo kuna namna kusema yes, Simba kwa level aliyokuwa nayo leo lazima ukubali improvement yao ambao wanafanyaje, wanaonyesha. Kwa hiyo kwangu mimi leo Simba siwadai. Wamenyonyesha kitu ambacho kila mtu, kila mdau wa mpira ambao alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu. Lakini vile vile ushindi wa leo wa Simba umekwenda kunogesha hatua ya robo finali.
Ya CRDB.
Yes.
Mnyama asingeingia kungepoza.
Kungepoa. Alafu pia kombe lingekosa ushindani. Tunajua kuna Azam timu nzuri, tunajua kuna Kosi timu nzuri, lakini brother, huwezi kuondoa ubora wa Simba kwenye haya mashindano. Of course miaka minne hajachukua ubingwa, lakini anatoa kitu, anatoa ushindani. Last season alitolewa nusu finali na Singida Black Stars, na yeye mwenyewe pia kufanyaje? Hakuamini. Kwa hiyo to me, naamini Simba kuingia robo finali, Yanga kuingia robo finali ni kuipandisha hadhi ya mashindano ya CRDB Bank Federation, na naamini moja ya kitu ambacho sisi ama mimi sipaswi kukiomba ni Simba kwenda kupangwa na timu pinzani kwenye hatua kama hii.
Dosa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.